Concentrate kusaidia rais, mulenge sawa sawa, ndio tuende mbele. Na ya mwisho kuhusiana hii masuala ya mambo ya shareable revenue. Na nakumbuka tukiwa Senate tulikuwa na wewe bunge na ulitusaidia wakati huo. Wewe unajua watu hawakuelewi. Unajua wewe unaongea sauti ya ground. Wale wamekaa kwa wamepigwa na maji moto, maji baridi ya dasani, ile baridi baridi kwa ofisi hawaelewi lugha ya ground. Chenye unasema ule mtu wa Kirinyaga apewe haki yake. Ule mtu wa Northern Kenya apewe haki yake. That is what you are just saying. Si ni namna hiyo? Kila mtu apewe haki yake katika taifa letu la Kenya. Si ni namna hiyo? Na mimi nataka mshikie huyu Murango, hakukuwa anajua kufinya pale Senate, nikamsaidia pale, sasa ni expert, hata amenishinda. Lakini nataka nimwambie hakuna siku shingo inashinda kichwa. Lakini anaongea akisimama tu Kirinyaga. Mpaka nilikuwa namuuliza juzi, wewe tulikupea ukuwe chairman ya agriculture, umeanza kuwa chairman ya agriculture ya Kirinyaga County tena unatusahau. He is doing a good job, mumshikilie na Kasheri na ule mama wa hapa, ule governor wenu akuwe na discipline kidogo, asikuwe na tabia, asikuwe na tabia, asikuwe na tabia ya kama ya fisi ya kufuata binadamu akifikiri mkono itaanguka ndio afaidike. Mwambie Riggy G amekalia kiti sawa sawa, afanye kazi ya kaunti, awache kuingilia naibu wa rais. Na mimi nitatafuta siku nikuje nimwambie hapa Kirinyaga sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Andu a Kirinyaga, andu a Kirinyaga, na mnapendanga fitina, lakini si ameongea ukweli?